Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mjumbe wa bodi ya AGRA, mwenyekiti wa tuzo za chakula Afrika na rais mstaafu wa Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa kakangu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, waziri mkuu mstaafu, mtoto wa mkulima ambaye tutampa jukumu kwenye mambo haya. Lakini pia Mheshimiwa Hailemariam Desalegn, mwenyekiti wa bodi ya AGRA na waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia, dada yangu Dr. Agnes Kalibata, rais wa AGRA. Nitambue pia waliokuwa nasi kwa kutufuatilia kwa mitandao, Mheshimiwa Alvaro Lario, rais wa IFAD, lakini pia kaka yetu Masiwia, mwenyekiti au rais wa Econet. Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wote wa serikali mliopo nasi, waheshimiwa wabunge wa kamati na wabunge wa mkoa huu, makatibu wakuu, viongozi, Dr. Kusiluka na ndugu yetu Zena, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, lakini kwenye makatibu wakuu ametambulishwa ndugu yetu Olivia Kamara, katibu mkuu toka Rwanda, lakini pia wenyeji wetu mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa na timu yako, tunawashukuru kwa kuturuhusu kufanya shughuli kwenye mkoa wenu. Waheshimiwa mabalozi, washirika wa maendeleo kutoka taasisi mbalimbali na sekta binafsi, washirika wa AGRA na washiriki wote mliopo na mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, viongozi wetu wa dini, nimewaona baadhi yao wako hapa, viongozi wa dini, ndugu wanahabari mnaoturushia matangazo haya, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa katika hafla hii adhimu ya siku hii tuliyojipangia ya uzinduzi wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula barani Afrika kwa mwaka 2023, African Food Systems Forum kwa mwaka huu 2023. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, tarehe kama hii mwaka juzi 2021 tulipoteza mpendwa wetu rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na naomba bila kusimama hapo tulipo tupate dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kushukuru kwa dhati uongozi wa Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika, the African Green Revolution Forum AGRF, kwa kuipa Tanzania heshima ya kuwa mwenyeji wa Jukwaa la Mfumo wa Chakula katika bara la Afrika kwa mwaka huu 2023. Nilikuwa na mazungumzo ya muda mrefu na Mheshimiwa Desalegn, lakini pia Agnes, na wakati ule tunaanza mazungumzo sikudhani kama kweli Tanzania tunaweza leo kuwa hapa kuzindua baraza lile kuja kufanyika hapa mwaka huu. Nilikuwa naangalia kama haitawezekana, kama inawezekana. Tumekwenda na hii safari, lakini tulipofika hapa meona kabisa inawezekana, na nawashukuru sana kwa kunitia moyo na kuniambia unaweza, beba hiyo challenge na itawezekana. Kwa nashukuru sana. Lakini nimshukuru sana Mrisho Mpoto kwa message yake aliyotoa. Nataka nimwambie ninamfahamu vyema. Alivyosema tutume tukaseme huko, basi nadhani waziri utafanya mazungumzo naye.
ili umpe kazi ya kumtuma kwenda kusemea huko kuhusu kilimo na vijana. Lakini niseme hakika hii ni ishara ya imani kwa kukubalika kwa mageuzi mbalimbali tunayoendelea kutekeleza hasa katika sekta ya kilimo. Wenyeji wa mkutano huu una umuhimu kwa taifa letu ambapo zaidi ya asilimia 25 ya uchumi wetu unategemea sana sekta ya kilimo. Kwa miaka mingi kilimo chetu kilikuwa ni kilimo cha kujikimu na hatukwenda hasa kwenye kilimo cha biashara, ukiacha yale mazao ambayo kiutamaduni wetu ndio mazao yetu yalikuwa ya biashara: pamba, kahawa, chai na mazao kama hayo. Lakini mengine haya hatukwenda kibiashara, kwa tunalima tu kujikimu. Sasa serikali kwa makusudi tumeamua kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya kilimo, na sababu nitazisema baadaye. Na ni matumaini yangu kuwa kufanyika kwa mkutano huu ni hatua moja mbele na mwanzo mzuri wa kupatikana kwa matokeo tunayoyatarajia kwenye sekta hii ya kilimo. Lakini niseme shukrani zangu pia ni kwa wote waliojitoa kwa hali na mali kufanikisha shughuli yetu ya leo. Kwa wageni wetu mliotoka mbali, poleni kwa safari. Karibuni Tanzania. Pamoja na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, tunawaambia asanteni sana kwa kujumuika nasi. Najua nyote ni wakereketwa wa kilimo, na kwa pamoja tutashirikiana kuhakikisha kuwa swala la usalama wa chakula na lishe au lishe bora ni ajenda ya kila mmoja wetu. Tumesikia hapa historia nzuri ya au maana na kazi zao AGRF na AGRA ambayo sitaki kuirudia, lakini tumemsikia pia Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akituambia kwamba Tanzania ilishawahi kufanya mkutano wa AGRF mwaka 2012, na mkutano ule kwa kiasi ulichangia maendeleo ya kilimo tulionayo leo. Kwa niseme sasa, kwa Tanzania kuwa tena mwenyeji wa jukwaa hili ni hatua nyingine ya kuitangaza dunia kwamba au kuitangazia dunia kwamba nchi yetu ina lengo la kuwa ghala la chakula kwa Afrika. Hivyo tumeanza kuwekeza kibajeti na kimkakati katika maeneo ya msingi ikiwemo kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuhakikisha wakulima wanatumia mbegu bora na wanapata mbolea na viuatilifu kwa wakati, kuhakikisha vijana wanakuwa ni kipaumbele katika uwekezaji na mageuzi ya kilimo nchini kupitia program tuliyoibuni inayoitwa Building a Better Tomorrow au BBT. Kuwekeza kwenye utafiti na kufungua masoko mapya ya kimataifa ya mazao, kujenga miundombinu ya umwagiliaji inayozingatia mabadiliko ya tabia nchi, kuweka mazingira jumuishi ya sekta binafsi kushiriki katika mnyororo wa thamani katika kilimo na kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa, hasa mazao ya mboga mboga na matunda. Ndugu zangu, kupitia jukwaa hili, wazalishaji, wawekezaji, watu mashuhuri duniani na wafanyabiashara zaidi ya 3,000 watapata wasaa wa kujadiliana namna ya kuendeleza sekta ya kilimo, kutangaza utalii, biashara na fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Hatua hii itachangia kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya kilimo nchini, kukuza utalii, kuimarika kwa masoko na teknolojia kwa faida ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Tanzania ina historia ndefu kuhusu mapinduzi ya kilimo, na wakati wote tulikuwa tunajua kwamba kilimo ndio sekta muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mapinduzi ya kilimo yamekuwa yakitokea awamu moja kwenda nyingine na yamechangia kampeni mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo Kilimo cha kufa na kupona, lakini tuliingia pia kwenye kampeni ya kilimo kwanza, na sasa kilimo ni biashara. Mikakati hii yote ya tangu Tanzania ipate uhuru imeweka misingi imara katika uzalishaji kwenye sekta ya kilimo ambayo sasa imeifanya nchi yetu kuweza kujitegemea kwa chakula. Nchi yetu Tanzania inajitegemea kwa chakula ukiacha mazao machache ambayo tunaagiza. Mafanikio yengi yamepatikana ikiwemo uanzishaji wa taasisi za utafiti, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, uanzishaji wa taasisi na bodi simamizi na mazao na mbegu, uanzishaji wa korido ya kilimo ya kusini mwa Tanzania, na mtazamo wetu ni kuanzisha corridors nyingine za kilimo katika maeneo mengine ya Tanzania, pamoja na kujenga mazingira wezeshi ya sekta binafsi katika mnyororo wa thamani. Lakini kwa sababu tuko na Dr. Jakaya Kikwete, nimshukuru sana kwamba wakati wake kazi ya kukuza kilimo nayo ilifanywa vizuri, lakini ameendelea kuifanyia kazi sekta hiyo Afrika na duniani, na leo kuwa mwenyekiti wa World Food Prize, jukwaa hilo la dunia. Hongera sana mheshimiwa, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, serikali imejikita kuhakikisha nchi inajitosheleza kwenye mazao mengine machache ambayo bado tunaagiza kutoka nje. Mazao ambayo tunaagiza kutoka nje, tunaagiza ngano, mafuta ya kula, sukari na sukari, pamoja na kutatua changamoto ya kuwepo na tija ndogo katika kilimo na kuhakikisha mkulima ananufaika moja kwa moja. Kwa tumesema kwamba tunajitosheleza, lakini kuna mazao ambayo bado, ngano ni mojawapo. Lakini nataka niseme kwamba tuna mpango kamili wa kuhakikisha tunafufua mashamba yote ya ngano na yanalimwa kisasa. Lakini kwenye mafuta ya kula tumejipanga vizuri kwa kutumia vijana wetu kwenda kuzalisha mafuta ya kula kule Kigoma Michikichi na maeneo mengine nazi. Tunakwenda kujipanga vyema kuhakikisha tunakwenda kujitosheleza kwenye mafuta ya kula pia. Kwa upande wa sukari, nilikuwa nasoma taarifa hivi karibuni na nikakuta sukari tumetoka kwenye pengo kubwa la kutokujitosheleza kwa sukari, lakini tumeshuka vizuri na mpaka mwaka huu tulionao pengo letu ni tani 30,000 tu, ambazo kwa mwakani viwanda vinavyokuja kujengwa na viwanda vinavyotanuliwa vinavyoongeza uzalishaji, tunakwenda kupunguza zaidi pengo la sukari. Tutakwenda kujielekeza sasa kwenye kuzalisha sukari ya viwandani, lakini sukari ya kutumiwa na wananchi tunakwenda kujitosheleza. Kwa hilo ndilo lengo la serikali, kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kuwa ghala la chakula kwa Afrika. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa hadi kufikia mwaka 2030 kupitia mkakati wetu wa ajenda 1030 kilimo ni biashara, tunafikia lengo la kuweza kuifanya sekta ya kilimo ichangie kwa 30% kwenye ukuaji wa pato la taifa, lakini pia kuhakikisha Tanzania inajitosheleza kwa chakula na kulisha nchi jirani na ikiwezekana bara la Afrika. Kwa sababu tunasema chakula ndio usalama wa nchi, na bila chakula nchi zetu zinakuwa haziko salama. Kwa lazima tuhakikishe tuna chakula cha kutosha ili kulinda usalama wa nchi zetu. Ndugu zangu, tunapozungumza kilimo hapa, watu wengi watadhani tunazungumza crop farming, kilimo cha mazao. Lakini walionitangulia wameiweka vizuri kwamba kilimo ni pamoja na uvuvi, ni pamoja na livestock keeping, kufuga. Sasa katika maeneo yote hayo tunakwenda kujipanga vizuri.
La kufurahisha ni kwamba kwa upande wa kilimo cha mazao tayari tumeanza mradi wa vijana wa block farming au cluster farming kwa vijana katika mazao niliyoyataja kwamba tuna upungufu, na tarehe 20 mwezi huu, kesho kutwa, na kwenda kuzindua huo mpango pale Dodoma, lakini mikoa mingine itafuatia. Tunakwenda kuanza na vijana 812 kuwaingiza kwenye mafunzo, na wanapohitimu tunakuja kuwakabidhi hati zao za ardhi ili waanze kazi katika maeneo ambayo tayari tulishaekea miundombinu ya kumwagilia. Kwa hiyo tunakwenda kuanza kwa kishindo. Na hapa niseme pia kwamba Waziri wa Uvuvi, ningependa nawe wakati Septemba jukwaa lile la food system linakuja kufanya hapa, tunapoonesha kwenye skrini hizo maendeleo tulionayo, upande wako tuone mashamba ya mifugo unanenepesha na vizimba vya uvuvi vya samaki. Na hii ni kwa Tanzania bara na Zanzibar, mawaziri wote mko hapa, kwa Tanzania bara na Zanzibar. Katika subsekta za kilimo kuna sekta muhimu ambayo huwa hatuiangalii sana, na hii ni sekta ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lazima tuitupie jicho ipasavyo, lazima tuifanyie kazi ipasavyo. Tumezoea kutegemea misaada ndio tufanyie kazi mazingira yetu, lakini kama misaada haiji, lazima tujifunge huku ndani na tuwe na mpango kabambe. Tunakwenda kuyafanyia kazi vipi mazingira yetu, kuwashirikisha wananchi wetu ili kilimo chetu kiende kama tunavyokikusudia. Kwa hiyo niombe sana sekta hizo zitupiwe jicho sana. Nilikuwa naangalia takwimu za mahitaji ya chakula angalau kwa Afrika, na nilikuwa nasoma nikaona kwamba baada ya janga la Uviko 19 au COVID-19, shocks za kiusalama za dunia zilizopo sasa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yamefanya dunia kuwa na uhaba mkubwa wa chakula. Nilikuwa naangalia nikaona kwamba ndani ya Afrika ukiweka watu watano hapa, mmoja anakosa chakula kabisa, mmoja anapata mlo mmoja, mwingine ana uwezo wa kupata miwili, na mmoja tu ndo ana uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku. Lakini mmoja katika watano hana chakula kabisa. Takwimu hii sio nzuri ukichukulia idadi yetu Afrika 278 milioni. Na hii ni kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, FAO, lakini na wadau wengine wa sekta ya kilimo. Lakini hawakuishia hapo, wakasema wanategemea, mategemeo ni kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Lakini nikaangalia kwa upande wetu Afrika Mashariki, tunaambiwa food insecurity, kutokuwa na usalama wa chakula, iko kwa 60% tukilinganishwa na wenzetu Afrika Magharibi ambao ni 40%. Kwa hiyo ndani ya Afrika Mashariki tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunazalisha vya kutosha. Lakini jengine ambalo limenishtua zaidi, wamesema hii mbali ya fakta hizo nilizozisema, lakini kumekuwa na kutokuwa na misimu ya mvua kwa miaka 4 zaidi, hasa kwenye maeneo ya Ethiopia, Kenya na Somalia. Misimu 4 kwa kufuatana hakuna mvua. Sasa tukiangalia hali zote hizo, sisi Tanzania lazima tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwamba mvua tunaziona, ardhi nzuri tunayo, vijana wapo. Kilichokosekana ni fedha ya kuendesha mipango na mipango mizuri labda kuwaweka vijana kwenye field, ambayo sasa tumepania kwenda kuifanya. Tarehe 25, 27 Januari mwaka huu Nilishiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu utoshelevu na ustahimilivu wa chakula uliofanyika kule Dakar, Senegal. Na kule ndiko ndugu zangu Desalegn na Agnes waliko ni bana kweli kweli, lazima uivalie njuga hii Tanzania, una vitu vyote, lazima you take it. Nami nikapiga kifua, nimekubali nitachukua. Sasa katika mkutano huo viongozi wa Afrika tulitoa tamko la kutekeleza mikakati ya kujitosheleza kwa chakula na kufungua fursa za kuongeza uzalishaji wa chakula barani Afrika. Ili kutekeleza tamko hilo, tuliazimia kuwa pamoja na mambo mengine tuunde mabaraza ya kukuza kilimo na kuongeza uzalishaji wa chakula. Napenda niwajulishe kwamba tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshaunda baraza hilo la kuangalia utoshelevu wa chakula Tanzania, au tunaita Presidential Food and Agriculture Delivery Bureau, na baraza hili litakuwa na wajumbe hawa wafuatao: Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia atakuwa mwenyekiti wa baraza. Mtoto wa mkulima, miaka yake yote alikuwa anasema mimi ni mtoto wa mkulima. Sasa mwanga mpe nani? Mchawi mpe mtoto ale, sio? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakukabidhi baraza la kukuza kilimo Tanzania. Lakini wajumbe wengine watakuwa ni Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, ambaye pia atakuwa ni mjumbe wa baraza letu, na yeye tumemuweka kwa sababu yuko machimboni huko, lakini kubwa ni yeye aliyesema Tanzania move, move, move. So katika ule mwendo yeye ndio atakuwa anatusukuma tuende huo mwendo. Tumemweka pia Bwana Geoffrey Kirenga, mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT, na hii ni kwa sababu ya performance nzuri katika eneo lile ukanda wa SAGCOT, na tunataka utumie experience hiyo hiyo kufungua zoni nyingine za kilimo ndani ya Tanzania. Lakini pia tuna Bwana Andrew Masawe ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Sasa ile experience aliyoipata miaka yote aende akatumie huko. Baraza hili pia litakuwa na secretariat yenye wajumbe wafuatao. Kwanza, Dr. Florence Turuka ambaye alikuwa katibu mkuu ndani ya serikali yetu, lakini kwa sasa ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pale SUA. Lakini mjumbe mwingine wa secretariat ni Dr. Jacqueline Mkindi, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Horticulture Association TAHA, tukijua kwamba kwa sasa hivi mazao yanayoleta fedha haraka haraka ni horticulture. Kwa hiyo tunakuweka huko kawaingize vijana kwenye horticulture, ni quick win sector, tuuze tupate fedha haraka. Lakini pia mjumbe mwingine wa secretariat ni Dr. Mwatima Juma. Yeye ni mwenyekiti wa Tanzania Organic Agriculture Movement au TOAM. Kwa hiyo hawa, ili ndio baraza na wajumbe wa secretariat, tunawatakia kazi njema, na kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Desalegn kwa kukubali uteuzi wetu. Tulimconsult kwanza na akasema go ahead, niko nyuma yenu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nia ya serikali ni kushirikiana na wenzetu kutekeleza azma ya nchi za Afrika kujitosheleza kwa chakula. Penda nitumie fursa ya mkutano huu pia kuzindua rasmi baraza hili siku ya leo. Kwa hiyo kesho kwa mkitoka hapa mbaneni waziri wa kilimo awaoneshe ofisi yenu wapi, na kesho muanze kazi. Mmeshazinduliwa. Sasa ni matumaini yangu kwamba kwa kuzingatia uzoefu mlionao nyote, Wajumbe wa baraza, lakini pia secretariat, mtakwenda kukuza sekta hii na kwamba rais amepata washauri proper wa kunishauri kwenye sekta hii. Kwa ujumla, baraza hili litakuwa na majukumu yafuatayo: kufanya tathmini ya mikakati yetu tuliyojiwekea ya kuinua sekta ya kilimo na kushauri njia bora ya kuitekeleza. Mbili, kushauri njia na mbinu bora za kuibua na kuendeleza ubunifu wa ndani katika eneo la upatikanaji wa chakula nchini. Tatu, kushauri njia bora za kuimarisha sekta ya fedha na kuwezesha upatikanaji wa mitaji na fedha kwa wawekezaji na wakulima nchini. Na nimefurahi mabenki yako hapa, na hongereni na asanteni kwa kuitikia wito wa kushusha riba. Mmefika 9%, na imani jinsi tunavyokwenda mtaangalia njia za kuweza kushuka zaidi. Nilikuwa nazungumza sekta ya fedha. Kwenye sekta ya fedha ikiwemo kuimarisha mifumo ya dhamana za mikopo kwa wakulima na uimarishaji wa vyama vya kuweka na kukopa kule kwa wakulima wenyewe. Lakini jengine ni kushauri kuhusu njia na mifumo bora ya kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi na serikali katika uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Jana nilikuwa Afrika ya Kusini. Katika mazungumzo yetu kwenye baraza lile la biashara baina ya Tanzania na Afrika Kusini, tukaona kwamba Afrika ya Kusini wanaagiza kiwango kikubwa cha mchele kutoka Vietnam. Kwa tukawaambia Tanzania sisi tuna hekta 22 milioni ambazo zinaweza kupandwa mpunga na kutumia irrigation. Tukawaomba wafanya biashara wa kule wanaojishughulisha na kilimo waje kwa pamoja tuzidevelop hekta 22 milioni. Fikirieni tutazalisha chakula cha kiasi gani. Kitalisha Tanzania, kitalisha Afrika Kusini, na tunaweza tukauza maeneo mengine. Huku ndiko tunakotaka kuelekea. Sasa najua kuna changamoto za mipangilio ya ardhi, mipango ya matumizi ya ardhi, yote hayo tutafanyia kazi, kamati mpo mtaangalia, lakini lengo ni kwenda mbele kukuza kilimo, utoshelevu wa chakula nchini, lakini pia barani Afrika. Jambo jingine ambalo tutataka kamati wafanye ni kuchagiza na kusaidia upatikanaji wa mikopo au misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo. Secretariat ina watu wazuri sana. Bi Mwatima, Dr. Mwatima yuko pale, alikuwa IFAD mpaka anastaafu, atajua vya kupenya kwa IFAD wenziwe huko, lakini tupate funds za kuja kuboresha kilimo Tanzania. Lakini jengine, kushauri njia bora na endelevu ya kuwajumuisha vijana katika uwekezaji wa serikali. Na hapa ninaposema vijana ni vijana na wanawake katika uwekezaji huu ndani ya kilimo. Kwa ujumla ninawatakia kila laheri, nawatakia kazi njema. Matumaini yetu yako kwenu. Tanzania inawatizama nyinyi. Tukifanikiwa ni nyinyi, mkituangusha mmetuangusha nyinyi, lakini being wa Tanzania wa kweli sidhani kama mtatuangusha. Ndugu zangu, kwa kumalizia, napenda kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, washirika wa jukwaa la AGRF, sekta binafsi na washirika wa maendeleo kushiriki kikamilifu katika mkutano huo unaokuja wa maendeleo ya sekta ya kilimo ili kuimarisha mifumo ya chakula barani Afrika. Kwa maelezo haya mafupi sasa nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Jukwaa la Mifumo ya Chakula Afrika, African Food System Forum 2023 litafanyika kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 Septemba inshallah mwaka huu 2023. Tumuombe Mungu atufikishe salama katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano hapa Dar es Salaam pale Julius Nyerere Conference Center. Ndugu zangu, haya yote tuliyoyataja yanataka fedha, na moja kati ya changamoto kwa vijana na wanawake Ni mtaji wa kuwekeza kwenye kilimo. Tumejipanga kutoa misaada ya inputs za kilimo, mbolea, viuatilifu, mbegu bora na yale yote mengine yatakayotakiwa. Kwa maana hiyo tumeunda mfuko unaitwa AGITF, Agricultural Trust Fund ya Tanzania, AGITF. Mfuko huu utakwenda kuwa na fedha za kununua yote niliyoyasema kwa ajili ya mashamba ya vijana, lakini na yale mengine yanayotakiwa kwa kukuza kilimo Tanzania. Hivyo niwaombe mashirika ya kimataifa, sekta binafsi, wafanya biashara na wote ambao watakuwa kwenye hali nzuri watushike mkono, watuchangie kwenye mfuko huu, na nimeambiwa kazi hii itafanyika baadaye hapo kidogo. Niwaombe sana tuchangieni mfuko huu ili tukuze kilimo Tanzania. Hii ni mara yangu ya pili kusimama kama rais kuomba kuchangiwa kwenye mfuko ili twende tukafanye kitu. Mara ya kwanza nadhani ilikuwa mwaka juzi 2020, 2021. Nilisimama na kuomba wafanya biashara wanichangie niende nikafanye Royal Tour nikuze utalii Tanzania. Na furaha kusema ile mission imekuwa very well accomplished. Watalii wanakuja, Tanzania inanufaika, na wafanya biashara hasa walioko kwenye sekta ya utalii, lakini na wale wanaolisha mahotelini, mnajua kwamba sasa biashara kule imeimarika. Narudi tena mara ya pili kuomba nichangiwe ili nende nikakuze mfuko wa kilimo, niimarishe kilimo Tanzania. Lakini ombi langu la pili ni kwa wasanii. Nimeambiwa wasanii wako hapa. Mrisho Mpoto, wengine simameni. Nilipokuwa sijaja hapa nimeona kwenye screen, nimemuona mwanangu Alikiba yuko hapa amesimama, na wengine na wengine mko hapa. Huko nyuma tulipokuwa tuna kampeni za kilimo, ni wasanii walihamasisha kampeni zile za kilimo, nyimbo mbalimbali, michezo mbalimbali, matangazo mbalimbali. Naomba mkatunge mkono hapa pia. Mrisho Mpoto ameomba ubalozi na hakika ameshapewa, waziri yuko hapa, lakini na wasanii wengine waliokuweko hapa, mwende mkakae na waziri muone vipi mtaweza kusaidia kuwafanya vijana wenzenu, sababu kilimo ni biashara ya wanawake kwa sasa hivi. Kwa wanawake hatuna shida, tunajua wapo wanataka kuongezewa tu nguvu. Vijana wa kiume, mwende mkawashawishi vijana wa kiume waingie. Lakini nashukuru pia kwamba mpaka tutakapofika tarehe 20, nilikuwa nazungumza na waziri wa kilimo juzi kama wiki mbili zilizopita, nikamwambia umepata vijana wangapi? Akanambia nina vijana mpaka siwezi kuwahudumia. Mpaka siku ile nazungumza naye alikuwa na vijana karibu 25,000 ambao wameomba kuingia kwenye huo mfumo. Sasa uwezo wetu ni mdogo, land ipo, tumesha identify maeneo huko mikoani, ardhi ipo. Uwezo wetu ni kuwasomesha, kuwajengea mahanga, kuwapatia vitendea kazi waende wakafanya. Na ndio maana tunaalika private sector waje wafanye kazi nao hawa vijana kwenye zile clusters zao. Ambaye yuko interested kwenye soya aje, tutampeleka kwa vijana wanaolima soya. Ambaye yuko interested kwenye mahindi atakwenda kwenye mahindi. Wale wa mafuta ya kula atakwenda kwenye mafuta ya kula. Kwa hiyo niombe kwa ujumla mtuunge mkono ili mpango huu wa kukuza kilimo Tanzania na kulisha Afrika uweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie wote baraka za Mwenyezi Mungu, na tuombe Septemba tarehe zile tulizoziweka kwa mkutano wetu uingie salama na tuweze kufanya mkutano ule na dunia ituelewe kwamba Tanzania tupo na tuna nia njema ya kulisha Afrika.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kabla hujakaa, hizo shamra shamra za kuzindua rasmi, tunaomba tafadhali uje hapa. Hapo ndo sasa itakuwa rasmi. Mnaweza kukaa tafadhalini, mnaweza kukaa, asanteni sana, ili mpate kuona hizo shamra shamra. 1, 2, 3. Asanteni sana wageni wote waalikwa, na tumemaliza hatua ya kwanza ya shughuli yetu hii. Sasa hivi naomba nimwalike mwenzangu Dr. Blandina, tafadhali uje kwa hatua ya pili. Ameniomba nimsaidie kidogo, lakini yeye ndo hasa atashika hatamu. Karibu sana Blandina.